Kwa majina naitwa Isaya Mureithi, mjumbe wa Mungu, nikiongea kutoka mbunge ya Manyatta, Nakuru. Asubuhi ya leo nikileta ujumbe wa Mungu katika hii mbunge na Wakenya wote, nataka kuwajulisha kwamba ama kuuliza kwanza na swali, kumbe upande wa giza unaweza shinda watu wa Mungu wa Kenya? Upande wa giza, kwani unaweza, ni lini ushaishinda upande wa Mungu na imekuwaji? Hii serikali ni typology ya upande wa giza. Kwa nini niseme hivyo? Mungu anasema kuna mti iko Kenya inafaa kung'olewa, na hii mti ndio inasababisha zile shida ziko Kenya. Mimi naomba makanisa ama watu wa Mungu wale wanaomba kwa njia moja, kwa nia moja kwa Mungu, waende wapige magoti ama wajifunge, tung'oe hii mti ambayo inaleta shida kwa Kenya. Naomba tena na narudia tena, kuna mti iko Kenya ambayo inasababisha shida zile tuko nazo, na ni typology ya upande wa giza ama typology ya Firauni. Nikisema hivyo nasema kwa nini? Nimeona Ole Sapit juzi akiongea akisema serikali ifanye kazi. Mimi nikajiuliza hii kanisa ACK kumbe sai ndio wameona ukweli. Mbeleni walikuwa wakisapoti rais, hata ukule Bomas of Kenya niliona karibu mabishop watoe bunduki wapiganie rais, na walikuwa wanasukuma maombi ni kama mkokoteni, maombi ifanywe haraka ndio rais aapishwe. Saa hii ndio wamegundua kwamba hii serikali haifanyi kazi wa Kenya. Hii ni Catholic. Catholic nayo imenyamaza. We Muheria ukiwa Nyeri, na nimeona leo kwa gazeti ya leo, wewe ndio utasimamia jimbo la Embu huko nyumbani. Embu ni jimbo imeshikanishwa na Nyeri na ndio imepakana na Nyeri. Na kuuliza Muheria, nyinyi ndio mmekuwa mkikaribisha wanasiasa kwa makanisa. Bwana Muheria, umekuwa saa zingine ukisapoti serikali sana na ukipigia upato mkiwa na Ole Sapit. Saa hii Wakenya wanaumia. Muheria, Bishop wa Nyeri, wewe unafikiria ni Mungu mnahudumia ama mnasapoti upande wa giza? Hii serikali nasema ni upande wa giza kwa nini? Vitu mingi zina happen Kenya. Mahospitali zimekuwa hazina dawa, zimekuwa haziangalii vizuri, na uchumi umeenda juu hivi kwamba wanawake hawapati watoto tena, na yule anapata anatoa mimba, kumaanisha inasababisha mambo mingi sana ifanyike. Vijana wetu hawawezi oa sababu gharama iko juu sana. Hii ni kumaanisha hii serikali inasababisha vitu vingi ziharibike. Hata hakuna mtu anaweza ambia mtu nisaidie hapa nifanye jambo, sababu hawana pesa. Kwa hivyo mambo mingi imeharibika. Ukienda kwa wafanyikazi wa serikali nao wamekuwa wamekubali kutoa ile kiwango waliwekewa ya percentage, na hata wamenyamaza na waongei tena, na nimeona wameongezewa ingine 2%, kumaanisha mshahara yao inapungua badala ya kupanda, na waongezewi mshahara na maisha inapanda. So nikiwa prophet wa Mungu, mimi nitaongea, yule atanikosoa anikosoe nikisema ukweli. Saa hii counties zimekuwa zikikusanya pesa za El Nino. Yaani wamekuwa na mikutano mingi na imekuwa kawaida wanakimbia mahali pesa iko ndio wapate pesa ya kujitayarisha, ndio El Nino ikija wakuwe wako na pesa. Hii si kitu mara ya kwanza, imefanyika tena. Tumeambiwa kuna El Nino, tumeambiwa kuna disaster inakuja, wanarudi pamoja, Wanafanya mikutano, wanapewa pesa ama wanajipanga ndio wapate pesa, ndio wanapewa na serikali kiwango fulani. Na hata nchi za nje zimewatumia, imekuwa ni biashara. Disaster Kenya ni biashara. Hata sasa najua hii mambo ya ID Kenya, hizi digital IDs, hiyo ni biashara pia. Kuna watu watapewa kazi wafanye kazi ya administration ya ID, na wale watapewa kazi maybe ni kabila moja, tunajua hivyo. Kwa hivyo Kenya mambo haitakuwa mzuri hivyo mnafikiria, mambo inaenda ikisorota. Wacha hivyo niwaambie, sasa tuko mwezi wa tisa, wa 10, tunaelekea wa 10, na hii ni El Nino inakuja mwezi wa kwanza January, February ikifika, wa Kenya mtakuwa mmeinua mikono. Kwa nini hakuna kazi na hakuna pesa? Mimi kwanza naambia wale watu wataumia sana ni mayouth. Mayouth wataumia sana. Sababu ya nini? Hao watu ndio wanadanganywa kazi ziko na kazi hakuna. Kazi hakuna kwa sababu ma investors wametoroka Kenya. Na wametoroka kwa nini? Kwa ile uoga wameusiwa na executive ama uongozi wa Kenya. Ruto umefanya investors watoroke Kenya, na wametoroka kwa sababu uliitisha koti ambayo haina hawajazoea. Mtu wenda polepole, ulikuruka mara moja ukaharibu kila kitu, na hakuna wakati itakuja kuwa mzuri. Mimi nakwambia hivi, udadisi wangu ni kwamba hii nchi ya Kenya kurudi mahali ilikuwa itachukua miaka zaidi ya 20. Miaka 20 sidhani wewe utakuwa kwa hiyo kiti, na ule atakuja pengine ndiye atarekebisha nchi. Kwa nini? Wewe hakuna mtu ako na imani na wewe kibiashara, sababu tumeona kina Rai na wale wengine wakubwa wanaovia biashara zao ama pesa zao zinyakuliwe zikiwa mahali zinawekwa. So wanahamisha pesa zao nje, wanapeleka pesa nje sababu hawaamini, hawana imani na serikali. Na hata investors wale wanakuja Kenya wanajua. Niliona mwezi wa 5 na American Intelligence walikuwa wamesema kwamba kwa UN kuna huyu Mohamed, mama wa UN, alikuwa anasema kwamba tumepata kiongozi ambaye hawezi aminika. Hiyo ni dhihirisho kwamba international community wana habari kwamba yule rais yako ni typology fulani inaendelea, lakini itasababisha jambo moja Kenya, ambapo Kenya itamrudia Mungu kwa shida zile tutapata. Hizi shida hizi hivi karibuni zitaendelea tu, sababu watu wengine wamefunga macho na Wakenya wanafanya jambo leo, kesho wanasahau. Hii mambo yote imehappen hii mwaka moja, hii mwaka ukiuliza Mkenya ama anakumbuka mambo ya mwezi wa 5, amesahau. Ukimuuliza ni watu wangapi walikufa wakati wa maandamano, hawezi sema. Tumekuwa kama ile Wakenya wamekuwa kama ule mnyama anaitwa Wathogo. Wathogo wanafanya jambo dakika moja amesahau saa zingine, na ndio sababu tunaumia. Wakenya wataumia kwa sababu ya kusahau mambo yale wamefanya. Kama sasa Shakahola imesahaulika, imesahaulika na makanisa iko na inaendelea vizuri sana, lakini sababu wanaogopa kiongozi ama rais hawawezi ongea, sababu watawekewa vikwazo, watawekewa kama kanisa wawekewe kodi, ndio wataki kuongea. Mimi sijaona askari wa Mungu akienda kwa Mungu ako na uoga. Mungu alichagua kwa wakati anachagua mwanajeshi wake, kama Haman vile alifanya, kama vile kiongozi mmoja alikuwa anaenda kusaidia Waisraeli, aliambiwa achague jeshi lake. Wengine waliinama, wengine wakaamuka, wakakunywa maji kama wamelala. Sasa nyinyi makanisa hamwezi pigania watu wenu, wanaumia.
Nyinyi ni jeshi ile ambayo haiwezi enda kwa vita, na Mungu anaogopa mtu muoga sana. Nyinyi kanisa mmekuwa waoga na mpeleki wa Kenya vizuri, mnapoteza Wakenya na hakuna mahali mtaenda, sababu hata dini ya Waislamu pia nyinyi, nawaomba Waislamu, mmelala sana. Hii Kenya ni yenu pia, msilale hivyo. Kama Wakristo wamelala, tunataka kuwaona nyinyi Waislamu mkiongea, sababu Kenya ni ya sisi zote na makabila yote ya Kenya. Muwe ngangari, mjue huyu kiongozi yako ama uongozi ule huko au na usaidizi wowote unakuja kulemaza uchumi kwa ubinafsi ule ambao tunajua Mungu ndiye amesababisha huyo kiongozi akuwe hivyo, ndiyo Kenya iamuke. Ndiyo Kenya itaamuka, lakini si kwa uongozi huu. Ule uongozi utakuja ndio utaamusha Kenya, sababu huu umelaaniwa, ni uongozi wa giza, uongozi ambayo umebeba roho ya Firauni. Roho ya Firauni iko Kenya na ndio inasambaa. Firauni ni mgumu, ni mgumu kabisa, na hatafanya jambo lolote kwa Wakenya. Nitamalizia hapo ndio Wakenya wengine wapate nafasi ya kuongea, na nafikiria mmepata ujumbe. Kenya, maombi, tung'oe hii mti ambayo inasababisha kulemaza nchi kiuchumi na hata mawazo yetu, ndio shetani apate nafasi. Mimi nimekataa na nimekataa. Wakenya wenzangu, na waomba turudi kwa magoti kwa njia moja.